Ukoma niseme tu kwa ufupi, ukoma ni ugonjwa ni miongoni mwa magonjwa ya kuambukiza ambayo hushambulia hasa ngozi, sehemu yote ya mwili kwenye ngozi, na vile vile hushambulia mishipa ya fahamu. Huo ndio ukoma, na unasababishwa na vimelea aina ya bakteria. Yeah.
Sababishwa na vimelea aina ya bakteria.
Vimelea aina ya bakteria.
Sawa sawa.
Ni ugonjwa wa kuambukiza.
Dalili zake zipoje?
Na kabla ya dalili, amezungumza hapa kwamba ni ugonjwa wa kuambukiza lakini unashambulia ngozi zaidi, lakini tumezoea kuona sana sana kwenye viganja vya mikono na miguu. Ni sehemu hizo tu ama ukoma unaweza ukawa ni sehemu nyingine pia ya mwili, yani isiwe viganja na miguu?
Asante sana na nashukuru kwa hilo swali. Umesema mikono na miguu zaidi. Hizo ni athari. Actually hizo tunazoziona hizo ni athari. Ukoma ushambulia kama nilivyosema ni ngozi, mwili mzima na mishipa ya fahamu. Sasa tunachokiona hizo zinakuwa ni athari au madhara ya ugonjwa wenyewe wa ukoma, ambapo sasa inakuwa imesha haribu viungo hivyo, inaharibu miguu, inaleta vidonda, inafanya mikono ikakamae, vidole, viganja, uso unaharibika, mtu na macho unajua ukoma unaweza ukaleta vile vile upofu. Kwa hiyo sehemu kubwa inayo madhara ya ukoma yanaathiri sana macho, yanaathiri sana mikono na miguu, na kwa sababu wagonjwa wanachelewa, na kihistoria ndio hivyo, wagonjwa wanachelewa kuwahi kupatikana au kugunduliwa. Kwa hiyo wanajitokeza tayari wakisha wameshapata madhara, na hivyo watu kwa kuona wengi wakiwa wanatokea hivyo wanafikiri hizo ndio dalili zake, lakini dalili wanafikiri huo ndio ukoma wenyewe, lakini hizo actually ni athari zake.
Na huo ndio ukoma wenyewe.
Okay.
Dalili zake ni mabaka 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 kwenye ngozi.
Kwenye jambo umelizungumza hapo kuhusu kuchelewa, mwisho wa siku anajikuta athari imekuwa kubwa sana.
Ndio, ndio. Na kadiri
Ni nini ambacho kinasababisha wanachelewa? Ni kwamba hawazielewi dalili?
nashukuru kwa hilo swali, lakini majibu yake niseme tu kwa ufupi, ila majibu yake ni marefu, kwa sababu huu ugonjwa ni kama ugonjwa wa kihistoria na umeambatana, tunaweza tukasema ni kama unalingana na kizazi cha binadamu, kwa sababu umekuwepo miaka mingi. Na ujue kwamba ukoma licha ya kuwa na yote tunaongea, ndio ugonjwa wa kwanza, yani katika magonjwa yetu tunayoyafahamu, ndio ugonjwa wa kwanza kiini, yani kile kimelea kinachosababisha ugonjwa kujulikana katika historia ya tiba duniani. Sasa watu wanachelewa sana kwa sababu ugonjwa ulivyopatikana, kwanza ulikuwa mkubwa, ulileta kuogofya sana. Ugonjwa huu hauui kama magonjwa mengine ya kuambukiza au magonjwa mengine tunayofahamu kwamba yanaua haraka, wenyewe hauui, ila sasa kwa sababu ya kubadilisha mtu sura yake, kuharibu viungo, kwa hiyo ukawa unaogopya sana na watu wakawa wanawakimbia. Kwa hiyo na watu wanajificha. Ukishakuwa unakimbiwa vile vile watu wanajificha. Ugonjwa huu kihistoria umekuwa unaambatana sana na unyanyapaa, na hiki ni kikwazo kikubwa sana kwa wagonjwa kujitokeza. Na hii ndio inapelekea kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ambayo kwa kwetu hapa Tanzania tumetafsiri kwa Kiswahili, lakini na dunia nzima ndio ni kauli hiyo moja, kuweka msukumo wa kielimu na kufahamisha umma kwamba ugonjwa huu ni wa kuambukiza. Mgonjwa akigunduliwa mapema unatibika na kupona kabisa. Na hata huwezi kujua kama huyu aliwahi kuugua ukoma, kwa sababu anakuwa akigundulika mapema anakuwa hana ulemavu wowote, hana athari zozote zile zinazojitokeza.
Okay.
Twende kwenye dalili sasa.
Dalili zake ni kama nilivyosema, ni mabaka kwenye ngozi, ni mabaka ambayo yana rangi ya shaba. Na haya mabaka yanakuwa hayana hisia za mguso.
Yani tunasema yakiguswa
Hayawashi, hayaumi.
hayawashi, hayaumi, na ukiligusa mpaka mahala lilipo kwenyewe mgonjwa hawezi kuhisi kama ameguswa. Kama nilivyosema kwamba yanashambulia mishipa ya fahamu. Kwa hiyo hizi hisia za mguso zinatokana na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo inakuwa imeshashambuliwa nayo, kwa hiyo haiwezi kupeleka kusafirisha hizo hisia za mguso. Kwa hiyo inakuwa yana, na hizo ndio dalili kuu za mwanzo kabisa. Yanaweza ikatokea mahala popote pale mwilini.
Kwa ni mabaka.
Na yanaweza ikawa mengi au hata likawa moja. Na yanaweza ikawa na ukubwa wa aina tofauti. Inaweza kuwa kubwa sana, inaweza ikawa dogo, moja au mengi tu. Na inaweza ikawa sehemu yote ile ya mwili, kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Pamoja na kufahamu dalili hizo, hebu tuende sasa kwenye hali ipoje hapa nchini Tanzania kwenye masuala ya ukoma kwa ujumla, ugonjwa huu wa ukoma.
Hali kwa ujumla tunaweza tukasema tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza nianzie hapo baba. Tumepiga hatua sana kama nchi. Ukoma uliwahi kuwa tatizo kubwa tuseme kabla ya uhuru. Kabla hatujapata uhuru hapa miaka hii ya mwanzo wa 60, ukoma umewahi kuwa ndio ugonjwa mkubwa kuliko magonjwa yote hapa kwetu. Na ilikuwa ukipata wagonjwa wengi ulikuwa ugonjwa wa malaria, ukoma, ukoma malaria. Lakini tumepiga hatua kubwa sana kwa juhudi kubwa ambazo zimekuwa zinafanywa na taifa hili, na sasa ukoma umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na tumetoka kuwa na wagonjwa kwa miaka tu tuseme kama miaka hii ya karibuni, miaka ya 80, 1980 tulikuwa tunapata wagonjwa mpaka 40,000. Sasa hivi tunapata wagonjwa kwa mwaka kwa mfano kama mwaka jana tulikuwa na wagonjwa 1279 kwa nchi nzima.
Kwa nchi nzima.
Kwa hiyo unaweza ukaona umepungua, na sio kupungua tu kwa idadi, lakini hata mambo ambayo yalikuwa yanaambatana na ukoma yamepungua sana. Hata watu kutengwa, bado ipo unyanyapaa kiasi fulani bado kipo, lakini watu kutengwa, jamii ya Kitanzania hii ilikuwa inawachukua hata kabla ya uhuru, hata kabla wa koloni hawajaja kwa kutawala nchi hii, walikuwa na mila na desturi hapa. Mgonjwa anapopatikana ni kumtenga, kumpeleka porini na kumwacha huko huko, au kumpeleka kama wako karibu na wako kwenye ziwa au karibu na bahari, wanampeleka wanamwacha kwenye visiwa.
Nyie sasa hivi serikali mnafanyaje?
Sasa hivi juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali ni kutoa elimu. Ndio maana nimeshukuru sana kwamba kupata fursa hii hapa. Hii ni nafasi nyingine ambayo tunashukuru sana kwamba tunapata kutoa elimu kwa umma, kujulisha kwamba tunapiga hatua, lakini ukoma bado hupo na tunayo kazi ya kuutokomeza kabisa, na tuna dalili kabisa za kutokomeza. Kwa hiyo serikali inaweka juhudi kubwa kutoa elimu, kutoa taarifa, halafu tunafanya na sasa hivi tumebadilisha mtindo. Badala ya kusubiri wagonjwa waje wenyewe, sasa hivi tunawatafuta.
Mnafuata.
Huko ukienda kwenye halmashauri, kwenye vituo, wanajipanga, wakishapata mgonjwa mmoja aliyejitokeza aidha kwa kufuatwa au kwa kuja mwenyewe, anafuatwa kwenye kaya, inakwenda inachunguzwa kaya yote. Unajua huu ni ugonjwa wa kuambukizwa, na watu ambao wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa ni wale wanaoishi na mgonjwa au wale walio karibu na mgonjwa. Wanaweza kawa wanaishi naye kwenye nyumba moja, au wanaweza wakawa wanafanya kazi naye, wanaokaa naye.
Kwa upande wa serikali tumeona kwa mfano kuna eneo moja hapa Sukamahela, kama unaelekea Singida.
Ndio. Singida.
Kambi ya wazee.
Manyoni.
Hiyo ni eneo ambalo nyinyi mmewatenga wale watu, au nyinyi serikali hamuhusiki katika kuwatenga, kuwaweka na makazi yao?
Ninachoweza kusema, nimesema ukoma una historia ndefu sana, na nchi hii ina historia ndefu sana kabla ya vita vizazi hivi tunavyoviona sasa. Ukoma umekuwepo muda mrefu sana katika nchi hii, hata kabla ya ukoloni hawajaja.
Ndio.
Sasa hii Sukamahela, hiki kijiji ulichokitaja na ambako ndio mwaka huu tumechagua kwenda kufanya maadhimisho ya kitaifa pale. Hii hapa Sukamahela ni mojawapo ya maeneo. Hapo ilikuwa pori.
Ilikuwa ni pori ambapo wale waliokuwa wanapatikana na ukoma walikuwa wanasukumwa pale, wanakwenda wanatupwa pale.
Mm.
Ilikuwa ni pori liko mbali kabisa na makazi ya watu.
Mm.
Sasa baadaye ikaja kugeuzwa kuwa kambi ya wale wanaougua ukoma. Na lakini kuanzia miaka ya mwanzoni mwa 1990 serikali iliyafunga kabisa makambi. Kwa hiyo hatuna makambi ya watu wanaougua ukoma.
Mhm.
Makambi, baadhi ya makambi haya yaliyobaki ambayo yanabeba bado watu wanabeba na hili jina la makambi, maeneo haya yaliyobaki yaligeuzwa kuwa vituo vya kulelea wazee na watu wenye ulemavu.
Mhm.
Kwa hiyo Sukamahela
Ikiwemo ni pamoja na ile ya Nunge.
pamoja na Nunge ziko bado, Nunge iko na hiyo Sukamahela imebaki tu katika
Mhm.
kwa mfano na hapa tulikuwa navyo, kwa mfano kama Omboro, na hiyo nyingine kule ilikuwa Kongwa,
Mm.
na hata Kondoa hapa ilikuwepo kituo kingine. Kwa hiyo vyote hivi vilifungwa na vile ambavyo vilikuwa vikubwa au tuseme kimkakati vilibakizwa kama maeneo, kama vituo vya kulelea wazee.
Mm.
Okay. Na hapo hapo wakati mimi nakuwa nimekuwa nikifahamu kwamba ukoma unawapata wazee. Kwa sababu ya kuona hivyo vituo kama Nunge wapi, kwamba watu walioko kule wenye ukoma ni wazee sana.
Yeah.
Kwa hiyo nakuwa nafahamu kwamba ukoma ni wa wazee. Hali ikoje?
Ukoma sio wazee. Ukoma unaweza kumpata mtu yeyote yule, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Na nashukuru sana kwa hilo swali. Niseme kitu kimoja. Ukoma unachukua muda mrefu kujitokeza. Yaani mtu akiambukizwa leo inaweza ikachukua kati ya miaka kuanzia 3 mpaka miaka 30
Ndio ujitokeze.
ndio ujitokeze. Sasa hiyo tu na yenyewe ni dalili moja, yani ni swala ambalo linafanya kwamba kwa sababu unachukua muda mrefu, kwa hiyo inafanya kwamba wanaokuja kuonekana wameugua ukoma ni watu ambao ni watu wazima, ni watu ni wana umri mkubwa, lakini umri unashambulia watoto, unashambulia umri wowote. Na kitu kingine ambacho niseme tu hapa kwamba ukipata mtoto ambaye anaugua ukoma, inamaanisha kwamba maambukizo bado yanaendelea. So unajua mtoto amekuja karibuni duniani.
Mm.
Kwa hiyo haiwezekani akawa ameambukizwa miaka mingi, atakuwa ameambukizwa miaka ya karibuni. Kwa hiyo unajua kwamba ukoma, maambukizo ya ukoma bado yanaendelea, na hii imekuwa ni kiashiria muhimu sana katika mapambano ya ugonjwa wa ukoma.
Mhm.
Na labda ungetuchambulia sasa hapo. Umetuambia kwa mwaka jana ni takriban 1000 na wagonjwa wenye ukoma. Labda tufahamu hapo sasa kwenye makundi gani?
Wengi ni watu wazima ndio, lakini bado tunapata watoto, na hiyo ndio inatupa taarifa kwamba maambukizo ya ugonjwa wa ukoma bado yanaendelea. Takriban nikisema tu kwa mwaka jana na watoto wanapungua, idadi ya watoto inapungua sana.
Mm.
Kwa juhudi ambazo zinafanyika. Mwaka jana tulikuwa na watoto wapatao 41 kwa nchi nzima. Na hii inatudhihirishia kwamba bado kuna maambukizo mapya yanaendelea katika jamii yetu.
Mhm.
Na niseme tu hapa vile vile kwamba na hii ni, yani nikisema 41 ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani bara na visiwani. Takwimu za ukoma zinahusisha mikoa yote ya Tanzania, bara na visiwani.
Mm. Mhm. Mm.
Na katika hao 41 na ambayo ndio tunaweka mkakati maalum kupambana kikweli kweli, kati ya hao 41, 20 wanatoka Unguja.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona nusu wamepatikana Unguja. Na hii ni kwa sababu vile vile kisiwa cha Unguja, yani visiwa vya Unguja, hii nayo ni historia.
Mm.
Wagonjwa walikuwa wakisukumwa kule, wakitolewa hata bara enzi hizo za zamani sana, kwamba wawekwe mle kwa ajili ya kuwatenga.
Mm. Waishi kule. Mm.
Kwa hiyo hali iko hivyo. Wengi ni watu wazima, Na wengi ni wagonjwa wapya kati ya hawa 1273 niliyosema, wengi ni wagonjwa wapya. Wagonjwa wapya kati ya hao ni kama 1192.
Kuna kipindi fulani hali ya kupambana na ugonjwa wa ukoma hapa Tanzania ilififia kidogo. Hii ilisababishwa na nini?
Sijui kama ni kweli tuseme, naweza kusema kweli ni kweli. Unajua ukiwa tatizo likiwa kubwa sana alafu likapungua, jamii au watu wanapenda wana relax.
Yeah, okay.
Ni kawaida. Kwa hiyo miaka hii ya karibuni tuseme kama miaka 15 20 humu, kwa sababu 2006 Tanzania ilifikia kiwango cha kimataifa cha utokomezaji ukoma. Kiwango cha kimataifa cha utokomezaji ukoma ni pale ambapo tunakuwa na mgonjwa mmoja kati ya watu 10,000.
Sawa sawa.
Unapofikia kiwango hicho, dunia, Shirika la Afya Duniani linakutangaza kwamba wewe sasa umefikia kiwango cha utokomezaji.
Sawa sawa.
Na kwamba sasa ugonjwa wa ukoma sio tatizo tena kubwa la kijamii. Na kwa hiyo na nchi, kwa sababu tuna matatizo mengi ya kiafya na ya kiuchumi, ya kijamii, kwa hiyo nguvu zinahama, zinaelekea kwingine. Kwa hiyo tulienda chini. Lakini
Iliathiri.
Inaathiri.
Iliathiri kwa hapa Tanzania iliathiri.
Ukishapunguza nguvu na ugonjwa ni wa kuambukiza, na kama tulivyosema inachukua muda mrefu kutoka maambukizo mpaka ugonjwa wenyewe kujitokeza. Sasa tunaanza kuona visa vinapanda. Lakini Tanzania hatukulegeza uzi, tumekuwa tunapambana na unaona, ndio maana unaona na vinapungua. Kwa mfano hiyo nakwambia 2006 tulifikia kiwango cha utokomezaji, yani chini ya mgonjwa mmoja kati ya watu 10,000 ambayo ilikuwa ni kama 0.9 2006. Sasa hivi ni 0.3.
Okay.
Kwa hiyo kinaendelea kushuka. Na hii imetupa nguvu sana kama serikali kwamba huu ni mojawapo ya magonjwa ambayo tunaweza tukayatokomeza kabisa. Kwa sababu zipo halmashauri sasa hivi ambazo hazipati mgonjwa kabisa pamoja na kuweka juhudi. Kwa hiyo tumeshaona kuna dalili, kila dalili kwamba tukiweka juhudi na juhudi ambayo ni endelevu tunaweza tukautokomeza kabisa.
Na tuwapongeze pia kwa hatua hizo ambazo mmekuwa mkiendelea kupiga. Lakini umetueleza hapa baada ya mgonjwa kupata maambukizi inachukua muda mrefu mpaka zile dalili zianze kujitokeza. Sasa kuna namna yoyote ile ya kuweza kujikinga, labda kama tunavyoona kwenye magonjwa mengine watu wanapata chanjo ya surua labda, na ukoma wenyewe ukoje?
Ya ukoma mpaka sasa hakujapatikana chanjo. Hatuna chanjo, hakuna chanjo kabisa, pamoja na tafiti nyingi na bado na tafiti nyingine zinaendelea kwa sasa. Ziko aina ya chanjo kama 2-3 ambazo tafiti duniani zinaendelea kuelekeza kwenye ukoma. Na ila iko chanjo ambayo inaelekezwa kupunguza makali ya kifua kikuu. Unajua ukoma na kifua kikuu
Vinaendana.
kimelea kile kinachosababisha magonjwa haya kinatoka kwenye familia moja. Kile cha kifua kikuu kinaitwa Mycobacterium tuberculosis, hiki cha ukoma kinaitwa Mycobacterium leprae. Kwa hiyo ni kama watoto wa mama na baba mmoja. Kwa hiyo kuna chanjo ile ambayo mtoto akizaliwa na chanjwa mara ya kwanza inaitwa BCG. Hii chanjo imeonyesha vile vile kwamba ina kinga kiasi fulani, hasa hasa kutokana na mbinu ambazo zinaingia kwa sasa. Kwa mfano sasa hivi tunatoa tiba kinga ya ukoma. Hii tiba kinga inamzuia mtu kama alikuwa ameshaambukizwa vimelea vya ukoma kuelekea kwenye ugonjwa kwa 60%. Lakini kama alipata BCG, na kwa Tanzania kiwango cha BCG kiko juu, unakuta kwamba ile kiwango cha kuzuia kinapanda kutoka 60 mpaka 80. Kwa hiyo hii imeonyesha vile vile kwamba hii BCG inachangia kidogo kule. Lakini njia nyingine za kuzuia ukoma ni kama nilivyosema, ni njia ya hii ni ugonjwa wa kuambukiza.
Na ni ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo ni kuongeza hewa, mzunguko wa hewa katika makazi, kujenga nyumba ambazo zina madirisha makubwa, kufungua madirisha na kuhakikisha hewa, mzunguko wa hewa ni mzuri na kuwa na makazi bora, kutokuwa kwenye mirundikano, kwa sababu kwenye msongamano mkubwa kama kuna mgonjwa ukoma, uwezekano wa kuambukizwa upo, na unaambukiza na mtu anaye mwenye ugonjwa naambukiza akipiga chafya. Kwa hiyo kwamba kuzuia maambukizo kuyasambaza hewani kwa kuweka kitambaa au kuweka kiwiko. Mtu akipiga chafya au kukohoa, na vimelea hivi vinaingia hewani na kumpata mtu mwingine.
Tunatambua kwamba dawa za ukoma zinatolewa bure, sawa sawa?
Ndio, matibabu ni bure kabisa.
Lakini kuna baadhi ya maeneo na baadhi ya waathirika ugonjwa huu wamekuwa wakilalamika kwamba hawapatiwi dawa hususan za magonjwa nyemelezi ikiwemo vidonda pamoja na kifua kama ambavyo umezungumza kwenye hayo maeneo ya magonjwa.
Ndio.
Ili unalizungumziaje?
Niseme kama ulivyosema, matibabu ya ugonjwa wa ukoma ni bure. Hakuna malipo yote ambayo yanalipiwa. Na serikali vile vile madhara, hata madhara yanayotokana na ukoma nayo serikali inayagharimia mpaka rufaa, kwamba mtu akipatikana vijijini na taarifa ikatolewa, hata ile gharama za rufaa, gharama za kuishi hospitali, mpaka na yule aliyemsindikiza nazo zinalipiwa. Changamoto tunayoipata ni taarifa hizi za wagonjwa kupatikana na kuweza kupata huo mtiririko. Hiyo moja. Lakini la pili, hii huduma bure hizi za ukoma, yani lazima kwanza ithibitike kwamba huyu ana ukoma. Kwa hiyo mpaka apite kwenye mchakato ije idhihirike kwamba huu ni ukoma. Hapo ndio bure linakoanzia hapo. Alafu umesema vizuri kwamba matibabu mengine
Ya, kwa hao ambao wameshapita kwenye mchakato kabisa, wanafahamika,
wanafahamika, wana vidonda, wanakuwa na
kifua
sasa niseme tu kwamba hapa kinacho yani hapa ni lazima tutofautishe. Kuna ugonjwa alafu kuna mgonjwa. Yani kuna ugonjwa wa ukoma alafu kuna mgonjwa wa ukoma.
wa ukoma.
Na mtu akiugua ukoma haimaanishi kwamba hawezi kuugua magonjwa mengine.
Kwa akiugua ukoma, lile tatizo lake la ukoma atatibiwa bure. Lakini akipata magonjwa mengine wakati bado ana ukoma, yale magonjwa mengine itabidi agharamie.
Sawa kabisa. Yale yanafuata utaratibu mwingine uliopo katika ile eneo la huduma.
Mwingine. Okay.
Lakini
Inawezekana pia haijakaa sawa hii kwa watu wenyewe na kushindwa kutofautisha, ndio maana basi wanakuwa wanalalamika kwamba mimi tayari nina ukoma afu na vidonda na nini, mbona sipati matibabu bure?
Wanalalamika. Anazungumza yale magonjwa nyemelezi ambayo kimsingi kwamba
vidonda vinatibiwa bure akishadhihirika. Nimesema changamoto tulio nayo ni wao wenyewe kupatikana, yani kupatikana. Na unajua kwa mfano kama ni vidonda, kwa mfano operation inayohusu hivi vidonda, kwa sababu vidonda vinakwenda, vidonda vya ukoma vinakula mpaka mfupa. Si unajua sasa hii huduma sasa haiwezi ikatolewa kwenye ngazi ya chini ambapo wapo kwenye zahanati. Kwa hiyo lazima atoke kule, na sio kwa kila hospitali inafanya hizi operation. Ni hospitali maalum. Kwa hiyo changamoto tunayoipata ni ule mlolongo kuanzia huko chini, kuharakisha kumuibua na kumuingiza kwenye utaratibu na kutoa taarifa. Na kwa sababu hatuwezi kukisia kwamba huyu mgonjwa atatokea wapi. Kwa hiyo unakuta kwamba hata hilo swala la ukoma la rufaa limekuwa tunaweza kusema liko centralized. Kwa hiyo atoe taarifa halafu ndio mambo yanaanza kutiririka. Kwa hiyo changamoto tumekuwa nayo Iko hapo nayo ambayo nayo tunaifanyia kazi.
Sawa. Sawa, mtazamaji wa Dodoma TV, tunazungumza na Dr. Deus Kamara kutoka Wizara ya Afya. Yeye ni mratibu ukoma Tanzania, kama ambavyo nilikuwa nimekuambia hapo awali kwamba kila inapofika Januari, Jumapili ya mwisho kabisa naadhimisha maadhimisho haya ya ugonjwa wa ukoma duniani. Dr. Deus, hebu tupe sasa picha halisi kwa Tanzania. Kuna matumaini yoyote ya kudhibiti ugonjwa wa ukoma na kutokomeza kabisa?
Matumaini makubwa sana. Matumaini makubwa sana kutokana na viashiria tunavyoviona. Cha kwanza kama nilivyosema, idadi ya watoto imepungua sana. Tulikuwa tunapata watoto mpaka ukichukua takwimu kama za miaka ya 1980, tukichukua tu hapa karibuni tu kwa tunapata watoto mpaka zaidi ya 1000, zaidi ya 2000. Sasa hivi tunapata watoto 41.
Okay.
Na wakati ule walikuwa ni kujitokeza wenyewe. Sasa hivi tuna maeneo mengi, yani wanafuatwa kwenye kaya, yani tunasema ni actively, yani kwa makusudi. Na bado tunaona idadi inapungua.
Sasa.
Inapungua.
Lakini la pili, maeneo ambayo yalikuwa na wagonjwa wengi, mengine hayapati wagonjwa kabisa. Alafu jambo jingine ni kwamba kama mnavyosema kwamba mlikuwa mnawaona watu walikuwa wanawaona, sasa hivi unaweza, ndio maana watu wanafikiria kwamba ukoma umeisha. Hata huwezi kuwaona wagonjwa hata kwenye vituo, wacha tu mtaani, hata kwenye vituo. Na hii imekuwa ni faida, lakini ina athari kwa sababu wagonjwa wasipopatikana vile vile, kwa sababu hii uganga ni ujuzi. Kwa hiyo na waganga hawaoni wagonjwa, kwa hiyo na ujuzi wa kuwatambua unapungua. Alafu kitu ya
Sawa sawa, muda wetu unatutupa mkono, tayari tuna dakika 7 tangu imetimia saa 3 kamili asubuhi. Kwa kuhitimisha tu, wakati katika mazungumzo yako uligusia kwamba mwaka huu umechagua kambi ya Sukamahela pale katika kufanya maadhimisho.
ndio.
Ni vitu gani ambavyo vitafanyika pale, lakini kauli mbiu japo ulihitaja kule mwanzo kabisa, kwa ufupi tuelezee hapo.
Ya, nirudie tena kwamba kauli mbiu ni tuungane kulinda utu wa watu wanaougua ukoma. Na hii kauli mbiu ni mahususi kabisa kuwakumbusha jamii na Watanzania kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatunza utu, na hii itatusaidia sana wale wanaougua kujitokeza.